Mbinu waliotumia fisi huyo kumwangusha huyo buffalo ni sawa sana na mbinu anayotumia Iran kuleta disturbance. Yaani sio lazima ushambulie kila mahali, unatafuta sehemu ya kushambulia ambayo unaiweza. Sasa fisi ameona hawezi kumwangusha huyo buffalo kawaida, lazima atafute sehemu ya kuattack. Sasa Irani anachokifanya ni kuzuia kubana mafuta. Sasa unajua mafuta ndio fuel, ndio energy ya dunia, na ndio maana sehemu tumeona sasa hivi kule Oman katungua storage kubwa ya mafuta, na ile storage ya Oman sio kwamba ni kwa ajili ya watu wa Oman, ni pamoja na kusupply duniani kwingine. Katungua huku Bahrain, katungua Iraq sehemu za mafuta, amezuia huku Strait of Hormuz mafuta yasipite. Anajua kabisa kwamba hapa mtoboi. Ndio alichofanya huyo fisi, kukamata hiyo kitu. Kamata hiyo utomo uchomoki, lazima uanguke chini. Kwenye kitabu cha The Art of the War, Chinese Military Genius kazungumza hivyo. You don't need to attack everywhere. Attack the weak point of your opponent. Ndio utamweza. Sio kila mahali wewe unashambulia, utapoteza nguvu nyingi. Fisi hawezi kumwangusha nyati bila kutumia ujanja, hawezi. Umeelewa? Ndio Irani anatumia hizo mbinu. Alafu kingine hiki Confession of Economic Hitman. Bado hujasoma hiki Confession of Economic Hitman. Andika profesa nitumie, niwatumie. Mimi nawatumia vitabu tu. Mpate maarifa. Hey.